Waasisi wa Chadema amepoteza maisha, wameenda kushiriki maziko.
Na umezungumza kwamba hapo awali kulikuwa na purukushani. Sasa hali ya usalama kwa hivi sasa ikoje katika viunga vya Kisutu?
Kwa jumla hali ya usalama ni shwari kwa sasa, na anavyozungumza nawe, baadhi ya viongozi nimeona wabunge kadhaa kama Joseph Mbilinyi, meya wa Kibamba, wanaondoka hapa katika mahakama ya Kisutu, na tunaambia kwamba wanaelekea katika ofisi za Umoja wa Jumuiya ya Ulaya ambako watakuwa na mkutano bila shaka na maafisa katika eneo hilo. Haijaelezwa huu mkutano una mtizamo upi, lakini duru zenyewe zinasema kwamba wanaondoka hapo kwenda kushiriki katika mkutano huo, na baadaye bila shaka utarejea katika mahakama ya Kisutu kufuatilizia mwenendo wa kesi kama viongozi hawa watakuwa wameletwa au la.
Asante sana George Njogopa, tunakushukuru kutoka mahakamani hapo Kisutu jijini Dar es Salaam. Ni mwandishi wetu wa Dar es Salaam George Njogopa kama nilivyozungumza naye. Bado tunasalia nchini Tanzania. Zaidi ya nusu ya Watanzania waliohojiwa katika utafiti wa taasisi ya utafiti wa masuala ya kijamii nchini Tanzania Twaweza wamesema kuwa hawako huru kuikosoa serikali ikiwemo rais, makamu wa rais pamoja na waziri mkuu. Hata hivyo, zaidi ya asilimia 80 ya wahojiwa katika utafiti huo wanasema wanapaswa kuwa huru kuikosoa serikali na rais kwa kufanya maamuzi mabaya na kutosikiliza ushauri, huku serikali nchini Tanzania ikisisitiza lazima kuwe na mipaka katika kujieleza. Taarifa zaidi na Hawa Bihoga kutoka Dar es Salaam.
Katika matokeo ya utafiti wa shirika la Twaweza unaokwenda kwa jina la Sio kwa Kiasi Hicho, unaonyesha asilimia 60 ya wananchi hawajisikii huru kumkosoa rais. Makamu wa rais ni ya asilimia 54, huku waziri mkuu ni asilimia 55, ambapo mawaziri ni asilimia 47, wakati wakuu wa mikoa ni asilimia 46. Hata hivyo, zaidi ya asilimia 80 wanasema kuwa wanapaswa kuwa huru kuikosoa serikali na rais kwa kufanya maamuzi mabaya na kutosikiliza ushauri, huku asilimia 80 wanaamini kuikosoa serikali wanaweza kuisaidia kutofanya makosa katika maamuzi. Aidan Eyakuze, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Twaweza, amesema kuwa wananchi wengi wana imani duni na vyanzo vya taarifa, ukiweka kando kauli zinazotolewa na rais na waziri mkuu. Kisha akaongeza.
Asilimia 60 wanasema hawana uhuru wa kukosoa kauli za rais, asilimia zaidi ya nusu kauli za makamu wa rais, nusu kauli za waziri mkuu.
Vipi? Safi. Umeenda wasoma? Eh. Mmefika? Polisi pamoja kwa vita. Ah, umekuita?
Kadri wadhifa wa huyo afisa serikalini unapungua, basi wananchi wanajisikia wako uhuru zaidi kukosoa.
Ah, haya. Haya bwana.
Msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Dr. Hassan Abbasi amesema kuwa nchi inazingatia uhuru wa kujieleza, lakini ni lazima kuwe na mipaka katika hilo.
Wapo wanaodhani kwamba uhuru wa kutoa maoni ni kutoa maoni yoyote yale. Sasa hili eneo niseme tu, nichukue fursa hii, lina miongozo yake kisheria na ni sheria za kimataifa kabisa, kwamba kuna mambo huwezi kuyafanya. Kwa mfano, huwezi kutoa kauli za uchochezi, huwezi kutoa kauli za kufanya kudhalilisha watu wengine, ukasema ni uhuru wangu kuingilia uhuru wa mtu mwingine. Kwa hiyo nafikiri hili kidogo ndio linakuwa mara nyingi sana linaleta mkanganyiko, lakini sisi kama Tanzania tunaheshimu maoni yao.
Pamoja na kushuka imani na vyombo vya habari, wananchi wana mtazamo thabiti kuhusu upatikanaji wa taarifa. Ni wananchi wachache wanafahamu sheria kuhusiana na masuala ya habari, huku sheria inayofahamika zaidi ni sheria ya makosa ya mtandaoni kwa asilimia 10, huku asilimia 4 ya wananchi wanafahamu sheria ya huduma za habari. Wananchi kwa upande wao wanaona hii ni kutokana na kuminywa kwa uhuru wa kujieleza kunakosababishwa na sheria kandamizi juu ya haki hiyo ya msingi ambayo sasa dunia inaipigia chepuo.
Kwa nini watu wanaogopa kumkosoa rais? Ni swala la mamlaka. Angekuwa yeye kama yeye sio rais, huenda angekuwa anakosolewa kwa asilimia 99.9. Kwa hiyo inachoogopwa kukosolewa sio mtu, ni mamlaka. Saa nyingine watu wanasema tunamwamini rais, lakini wanaamini mamlaka ya rais kwa sababu huwezi kuikosoa.
Watu hauwakosoi, bali watu wanatoa hukumu. Sasa wengi wanafikiria kwamba zile hukumu ndio sehemu ya ukosoaji.
Utafiti huo uliohoji watu 1519 kwa Tanzania bara pekee, ambapo serikali imeupokea utafiti huo na kuahidi kuufanyia kazi pale palipo na mapungufu. Hawa Bihoga, Deutsche Welle, Dar es.